Yule anayepewa daraja la upadri ajiongee mbele. Josephat Maleli Utouh.
Nipo.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba mwekee huyu ndugu yetu katika daraja la upadre.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu Josephat Maleli Utouh apewe daraja ya upadre. Ndugu zangu wapendwa, huyu mwanetu ambaye ni ndugu na rafiki yenu anaitwa sasa apewe daraja ya upadre. Nawaalika mfikiri kwa makini ni madaraka gani atakayopewa katika kanisa. Kweli katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani, ukuhani wa kifalme. Lakini yeye mwenyewe kuhani mkuu wetu Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili watekeleze rasmi katika kanisa kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote ili kwa njia yao na maarifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Ndugu huyu baada ya kufikiriwa sana anawekwa sasa katika daraja ya upadre ili naye apate kuwa mhudumu wa Kristu, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yake asaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, ili lipate kuwa hekalu lake takatifu. Naye atafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na ataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani atawekwa wakfu kuwa kuhani halisi wa Agano Jipya, ili aihubiri Injili, alichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nawe mwanangu mpendwa, utakayewekwa hivi punde katika daraja ya upadre, na kualika utekeleze huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawie wote neno la Mungu ambalo nawe ulilipokea kwa furaha. Unapotafakari sheria ya Bwana, angalia Usadiki kile unachokisoma, ufundishe kile unachokisadiki na kufuasa kile unachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yako yawe lishe kwa watu wa Mungu na manukato ya maisha yako yawe furaha kwa waamini wa Kristo, ili kusudi kwa neno na kwa mfano upate kuijenga nyumba, yaani kanisa la Mungu. Fanya kazi pia ya kutakatifuza katika Kristo, maana kwa huduma yako sadaka ya kiroho ya waamini itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiunganishwa na dhabihu ya Kristo, ambayo kwa kufanya umoja na ile yao itatolewa kwa mikono yako juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo mwanangu mpendwa, elewa vizuri unachokifanya, iga unachokitenda, na kwa kuwa unaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidi kutiisha viungo vyako kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika uzima mpya. Kwa njia ya ubatizo utaliongezea taifa la Mungu waamini wapya. Kwa sakramenti ya kitubio utasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la Kanisa. Kwa mpako mtakatifu utawafariji walio wagonjwa, na unapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa ya sala ya Kanisa utamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbuka kwamba ulitwaliwa kutoka miongoni mwa wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamhusuyo Mungu. Hivyo timiza kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli. Uyafuate si mambo yako mwenyewe, bali mambo ya Yesu Kristo. Na hatimaye, mwanangu mpendwa, kwa upande wako fanya kazi ya Kristo kiongozi na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Jibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja ili upate kuwaongoza kwa Mungu Baba Mwenyezi kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana nakualika umkazie daima macho yako Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kuutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mwanangu mpendwa sana, kabla hujajongea kupewa daraja la upadre, ya kupasa kudhihirisha mbele ya watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho kwa utukufu
Nataka.
Je, wataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi unalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Je, wataka kujiunga nasi zaidi siku hadi siku, kujiunga zaidi na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kumpa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika lako heshima na utii? Basi Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe.